I'm Zita. I'm 24. I'm a very cool girl, chill babe, no stress, no wahala. Don't really fuck with men like that, I guess. I mean, it's not like I don't fuck with them. I mean, we like to have a good time, you know what I'm saying? But not necessarily a long time.
Yo, what's good? Today ilikuwa ni launch show ya Big Brother Nigeria. As I promised, my name is Wagala and this is Wagala Entertainment. Niliahidi kwamba tutakuwa tunafanya review ya Big Brother Nigeria. Na huu msimu wa 10 Big Brother Nigeria ametuletea edition ya 10 over 10. So it's Big Brother Nigeria 10 over 10. Leo tunawaletea launch show. Kitu gani kimetokea katika launch show leo tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, ikiwa ni 10th edition ya Big Brother Nigeria 10 over 10. Msimu huu unaitwa 10 over 10. So tuna expect kila kitu kiwe 10 over 10. Kwanza kabisa, nyumba ya Big Brother Nigeria. Oh my God. It's a 10. It's a 10 over 10. Ukiangalia kuanzia furniture, mpangilio wa furniture, the diary room iko so classy. At first nilisema kwamba hii diary room is kind of boring, lakini nilivyoona the way walivyopangilia, kiti chake kiko simple, lakini ukiangalia kuna some mirrors hapo nyuma na vitu kama hivyo, inaleta ule ustar. It's a star quality diary room. So tunategemea kuona a lot of drama kwenye diary room, lakini pia kuna living room yao imekaa vizuri. Kitu ambacho kimenifurahisha, jikoni wametuwekea a gist corner somewhere that you can spill all the tea na pale juu wamekuandikia kabisa "spill all the tea". Kwa hiyo kwamba ni sehemu ambayo watakaa na housemates na kuanza kuspill all the tea, all the gossips. Unajua, Big Brother Nigeria is all about drama and we are here for the drama. As a fan of Big Brother Nigeria since my 20s, since I was a teenager, I can say that since I was a teenager, I was a fan of Big Brother Nigeria. So naweza kusema as a fan of Big Brother Nigeria, nategemea this msimu wa 10 wa Big Brother Nigeria kuwa kila kitu kiko pale kwa ajili ya drama. We are ready for the drama. Na kama fans wa Big Brother Nigeria tunasema kila mtu atakaye tuletea mapozi haleti drama ndani ya nyumba, we just evict them. We just evict them. We are here for that. We want the drama. So housemates, kwa kweli msimu huu wa Big Brother Nigeria 10 over 10, housemates ya 10, kwa sababu leo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Big Brother Nigeria kama the first launch show, kwa sababu the whole weekend, kwa maana Jumamosi na kesho Jumapili itakuwa ni launch, na leo wametuletea wadada peke yao, na kila housemate aliyekuwa anapanda stejini nimeona kwamba she is a 10, sababu leo wameingia wanawake au wasichana 15. Tuna expect kwamba kesho tupate wakaka 15 ili tuwe na housemates 30. So kila housemate aliye kuja stejini nimeona they are 10 over 10. Kuna housemates wachache ambao wame caught my eyes, they caught my attention. Naona kwamba they are ready to give us drama, kwa sababu sisi kama fans wa Big Brother Nigeria, we are here for the drama. Hawa ni housemates wachache ambao nimewachambua na kuona kwamba tunaenda kupata a lot of drama from them. So the first housemate ambaye nimeona kwamba huyu kwa kweli anaenda kutuletea drama ndani ya nyumba ni Zita. Zita is a 24-year-old, ni mwanafunzi huyu from Ogun State. With a smile alivyoingia stejini, vibe yake na kila kitu, naona Zita ni someone ambaye atatuletea drama ndani ya nyumba. Na mtu mwingine ambaye nimeona au contestant mwingine ambaye nimeona anaweza akaleta drama ndani ya nyumba ni Mide. Mide is kind of boring.
Kwa jinsi nilivyomuona, lakini she's someone that anaweza akatumia uzuri wake kwa sababu she is kind of cute. Anaweza akatumia uzuri wake kutuletea some kind of ship. Nategemea kuona kama tunaweza tukapata mahusiano kutoka kwa Mide, lakini ni someone ambaye ni wale watu ambao wananyali watu kama unaelewa, kwa sababu nimeona hata as a fans wa Big Brother Nigeria kwenye comment section ya Big Brother Nigeria, watu wana comment kwamba "Let us evict Mide right away," kwa sababu alikuwa anaonekana kama analeta some kind of mapozi kwa housemates wengine, the girls waliokuwa wanaingia kwenye nyumba. So I'm not expecting much from Mide, lakini naona she's boring, but kwa sababu she's kind of cute, anaweza akatuletea drama ya mahusiano ndani ya nyumba. Another person ni Sultana. Sultana, this is for the first time in the Big Brother Nigeria history tumepata mtu kutoka south of northern Nigeria. Unajua Wahausa wale wanapenda kujifunika, ni Waislamu sana sana. Mtu anayejua watu wanaotokea northern Nigeria huwa ni Wahausa. Wahausa wanapenda sana kujifunika, ni watu wa dini. Lakini Ebuka amemuuliza this Sultana, "Why are you coming? You're telling us you're from the north part of Nigeria, lakini hatuelewi, umejifunika kichwa sawa, lakini una tattoo, yani personality yako ni kama inatuletea sisi mix up, hatuelewi kwamba are you religious au kwamba tutegemee nini kutoka kwako." So Sultana, she's kind of cute. Nategemea pia tutapata a lot of drama from her kwa sababu she's cute, lakini pia amechangamka. She's yule watu ambao wako bubbly hivi, wamechangamka. Not so much, lakini ni mtu ambaye we can expect drama from Sultana. From her personality tu ukimwangalia Sultana, she is going to bring drama. Mtu mwingine ambaye nategemea tunaweza tukapata drama from her, from her energy ni this DJ ambaye anaitwa I think anaitwa Gigi Jasmine, Chibonge fulani hivi. Nadhani this pia anaweza akatuletea drama kwenye nyumba. Lakini pia Ivata, I hope tutapata pia drama kutoka kwake. She's a single mother. I don't know, she's the only person ambaye nimeona kwa hao wasichana walioingia, yeye ndo kidogo yuko aged kwa sababu she is 37. So I'm expecting to see a lot from Ivana pia. Lakini mtu mwingine ambaye naona anaweza akatuletea drama ni Salma Lawson. Salma ametuambia kwamba yeye ni life of the party na amesema usiku huu atahakikisha kwamba housemates hawaendi kulala, kwamba because sisi kama fans wa Big Brother Nigeria, we are here for the drama, and yeye amesema atahakikisha kwamba hiyo drama tunaipata kuanzia usiku huu walivyoingia kwenye nyumba, kwamba anahakikisha kwamba anaenda ku mix some cocktails, anawapa housemates wawe high ili watuletee hiyo drama ambayo tunategemea kuipata, and I'm looking forward to that kwa sababu we are here for the drama. Lakini housemate mwingine ambaye anaona anaweza akatuletea energy because we are here for energy ni Imisi. Imisi kwanza alivyoingia tu stejini ni kama I was laughing like hell. Imisi ni kama yule mtu fulani hivi ambaye yani ni kama katoto fulani hivi kauswahilini, kwa sababu amekuja na ligauni tu jeupe and nywele ziko shagara bagara, amevaa wig. Alipofika ndani ya nyumba katoa wig yuko kwanza stejini, alikuwa anacheza kama anacheza ile sasambua stejini. Oh my God, Ebuka alikuwa tu anamwangalia aelewi ni kitu gani aseme, lakini I just hope Imisi atatuletea drama ndani ya nyumba because she's kind of vibe, lakini hajijali mwonekano wake huko shagara bagara, lakini she's someone ambaye ni wale watu ambao wanaweza wakaleta ugomvi ndani ya nyumba, wanaweza wakapigana ndani ya nyumba, wanaweza wakatukanana ndani ya nyumba, kwa sababu she's just giving us that vibe kwamba yuko yeye huyo chakaramu. So we are looking forward to see a lot from Imisi. Lakini pia Isabella ametuahidi kwamba atatuletea a lot of drama, lakini I doubt kwa sababu ametuambia she's kind of seductive in nature, kwamba amekuja kwa ajili ya kuseduce, kwa sababu yeye anasema I'm seductive in nature, lakini stagini hata alivyokuja anaonekana ni mtu ambaye ana aibu. So a lot of housemates huwa wanakuja kwenye msimu wa Big Brother Nigeria na kuahidi vitu vingi ambavyo mwisho wa siku hawaendi kuvitimiza. So hawa ni watu ambao wame caught my attention, but I can say that according to me my favorites this Hausa girl ambaye anaitwa nani? Sultana. Sultana. So guys, watch out for Sultana. Lakini Zita pia, she's my favorite. Lakini pia I'm looking forward to see a lot from Imisi and Isabella, kwa sababu ametuahidi kwamba anatuletea drama. Let's see kama hizo drama zitakuja. So there was a lot of beautiful girls ambao wamekuja kwenye msimu huu wa Big Brother Nigeria. Mtu kama Ibifubara, huyu ametuambia yeye ni therapist, lakini pia tuna mtu kama Joanna, ambaye Joanna, according to me, Joanna, she's the best dressed this night. Kati ya housemates wote wa kike walioingia usiku huu, naona Joanna, she's the best dressed. Kwa kweli designer wake amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Joanna anaonekana vizuri usiku show.
Huu wa launch.
So what to expect katika msimu huu wa 10 ambao umepewa jina 10 over 10 edition? Kitu gani tunategemea kukipata kutoka katika msimu huu? Ukitegemea zawadi ya msimu huu ni 150 million naira. Kitu gani tutegemee kutoka kwa Ebuka, yeye kama host? Unajua the way alivyo Ebuka with a sharp style, kila kitu, the vibe na kila kitu, tunategemea kwamba this season tunaenda kuona a lot of drama, the vibes, the gist, everything tunaenda kukipata kupitia DSTV channel 198 kwa East Africa. I don't know about Nigeria, nadhani ni Go TV channel 49, lakini pia unaweza uka stream live on Showmax to catch every moment of Big Brother Nigeria. So watch out guys, kwa sababu Wagala TV we are going to give you everything about this season 10, 10 over 10 edition ya Big Brother Nigeria. So unaweza ukatufuatilia TikTok here on the YouTube channel, lakini pia some clips here and there kwenye Instagram page yetu at Wagala Music and at Wagala TV. That's it kwenye hii launch ya tarehe 26. We are looking forward to see the boys tomorrow. We are here for that. Tomorrow we are ready for the boys and we are ready to party. See you guys until next time. When you see me. Ciao.